Nizungumzie 27,000 na 300,000. Niseme tu taarifa imekuja kwetu, kwa sababu ya muda tunaishughulikia na tutatoa mwongozo maalum wa namna ya kulifanya jambo hili. Jambo tu ambalo waheshimiwa wabunge nitaka walifahamu ni kwamba gharama halisi ya kumuingizia mtu umeme kwenye nyumba yake ni shilingi 426,000 mpaka 800,000. Kwa hiyo 27,000 ni chini sana ya gharama halisi. 331,000 bado ni chini sana ya gharama halisi. Kwa hiyo serikali inatoa subsidy kwa kweli. Unapotoa 27,000 maana yake serikali kupitia TANESCO inatoa ile ya ziada, na hii pesa inatoka katika shughuli nyingine ambazo tulikuwa tusifanye za maendeleo. Kwa hiyo ni muhimu tunapotaka hizi bei tujue gharama yake, na sisi tutakuja na mpango. Kuhusu umeme kukatika, niseme tu kwamba tunafahamu na changamoto bado ipo, tunakiri, lakini ambacho nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge na Watanzania ni kwamba hivi tunavyoongea tunayo mipango madhubuti ya kuifumua gridi nzima na kuirekebisha, kwa sababu changamoto kubwa iliyokuwepo ni miundombinu chakavu. Hili jambo ukubali ukatae, ndio ukweli kwamba miundombinu yetu ya usafirishaji na usambazaji wa umeme ilikuwa haitoshelezi mahitaji na haijafanyiwa marekebisho muda mrefu. Tarehe 15 mwezi wa pili tuna saini mradi unaitwa Gridi Imara, ni miradi 26 ya takriban shilingi trilioni 1 ku stabilize grid yetu. Na waheshimiwa wabunge tutawaalika mshiriki kwa sababu ni jambo ambalo litaenda kuanza safari ya kumaliza changamoto ya miundombinu. Uzalishaji wa umeme tunaongeza ili tusiwe na gap. Mradi wa Julius Nyerere unaenda vizuri. Tunashukuru waheshimiwa wabunge ambao wamefika na wameona na wametushauri kuhusu namna ya kwenda vizuri. Ni kweli kulikuwa na changamoto ya transmission line, miundombinu ya kutoa umeme kule na kusambaza kuingiza kwenye grid. Mradi huu ulianza kutekelezwa Disemba 2018, lakini tulisign njia za kutoa umeme pale Septemba 21, miaka mitatu kulikuwa na gap. Lakini tumeharakisha mpaka sasa kufikia 80%, sio jambo dogo. Kwa hiyo mradi wa uzalishaji umeme utaisha pamoja na mradi wa kutoa umeme kwenye eneo lile na kuusambaza kwenye grid.